Wanasinzia wakati wa neno. Sasa mimi nataka niwaruhusu msinzie. Yaani kama ukisikia inakuja tulo, sisi tunaita tulo, usingizi ni tulo. Ukiona inakuja tulo, sinzia. Sawa? Sinzia. Utatukuta mbele kwa mbele. Na kama ukiona mwenzako anasinzia, usimpige Pepsi, mwache. Mwache asinzie. Au kuna wengine wanasinzia kama sungura, amefanya hivi kumbe anaona. Halo? Tuko pamoja? Ninayo message, ninao ujumbe mzuri sana leo hii ambao utaleta transformation, utaleta mabadiliko katika maisha yako kama utausikiliza kwa makini na kama utauchukulia kama message ya Mungu kwako. Tuko pamoja? Kama utauchukulia kama ni ujumbe wa Mungu kwako, utaleta mabadiliko katika maisha yako. Labda nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sisi hapa New Hope Church chini ya askofu mkuu wetu Bishop Njige tumejipambanua kufundisha neno la kweli la Mungu. Kwamba tutafundisha neno la kweli la Mungu ambalo halina chenga chenga. Lakini kwa nini? Kwa sababu tunataka kueleza ukweli wa Mungu, watu waende mbinguni, watu wamjue Yesu, watu waokoke na watu wakue katika wokovu, wasibaki katika level ambazo hapo. Sasa katika ujumbe ambao nitazungumza mimi, baadaye nitakuonyesha, unazungumza habari ya moyo. Na moyo mimi nimeuchukulia kama sofa, nimeuita sofa kwenye huu ujumbe. Moyo sio sofa, lakini mimi nimeuita sofa. Wewe na wewe uelewe hivyo sofa, kwa sababu nataka nitumie mfano wa sofa kuelezea moyo. Tuko pamoja? Sasa lakini kabla sijaenda pale, nataka nikukumbushe wimbo mmoja ambao sisi zamani tuliuimba, ambao leo nyie hamuimbi. Siku hizi sisikii sana wanaimba. Zamani sisi tuliimba sana wimbo kwa sababu ulikuwa na agizo la Mungu ambalo limekiukwa au halifanyi. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana, linda sana sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana wako, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana wako,
Linda sana moyo
wako, lindavyo, linda sana ukiomba, linda sana moyo.
sana moyo wako.
Kazi ya ulinzi wa moyo wako ni yako mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukulindia moyo wako. Baba yako hawezi kulinda moyo wako. Mchungaji wako hawezi kulinda moyo wako. Mungu halindi moyo wako. Mungu anasema ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kuna wengine walishaachia walinzi wa nyumba zao ndio wanalinda moyo. Kuna wengine wameweka umbwa nyumbani kulinda moyo. Kuna wengine wameweka Masai. Kuna wengine wameweka security guard. Kuna wengine wameweka mgambo. Hawawezi kulinda. Wengine wameweka umeme, ule wire electric wanaita sio electricity nini nini ile, ninakuwa nashindwa kuisema kwa Kiingereza. Ile haiwezi kukulinda. Wewe ndiye unapaswa kulinda moyo wako. Na hii haina maana kwamba usilinde vitu vingine. Mungu anasema hajakukataza usilinde vitu vingine, isipokuwa amesema uweke mkazo, kuweka sana zaidi ya vile vitu vingine, ulinde moyo. Linda mke wako kama huwaga unalinda mke wako. Linda mtoto wako kama huwaga unalinda mtoto wako. Linda biashara yako kama huwaga unalinda biashara. Linda vitu vyote, linda mali zako, lakini zaidi Ya vyote katika ulinzi, ulinde moyo wako. Hilo ndo agizo la Mungu. Watu leo hawalindi. Tunalilia hapa leo, tulikuwa tunaimba maombi ya kuosha moyo. Unaombaje maombi ya kuosha moyo? Tunaomba hivyo kwa sababu ulinzi wetu ni hafifu. Moyo kuchafuka ni kwa sababu ya ulinzi hafifu. Unalinda, yani kwa sababu moyo umechafuka, moyo unakuwa mbaya, unakuwa mchafu, ni kutokana na ulinzi hafifu. Moyo uliolindwa, moyo safi. Haleluya. Na moyo hauna matatizo. Hebu msikilize mwandishi wa Zaburi anasemaje kwenye ile Zaburi ya 119 mstari wa 11. Nani ananisomea pale?
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwako nimeliweka neno langu Mungu,
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Moyoni, moyo uliolindwa linakaa neno la Mungu, hayakai mambo machafu. Moyo usipolindwa hata neno la Mungu haliwezi kukaa. Lakini Biblia inatuambia pia kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako nusu. Eh? Sio nusu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa maana kwamba unapompenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, maana yake ni nini? Maana yake Mungu atakaa moyoni mwako. Neno lake litakaa moyoni mwake. Na kumtenda dhambi itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu yeye yuko ndani ya moyo wako. Tuko pamoja? Hivyo ulinzi wa moyo ni muhimu sana. Ulinzi wa moyo ni muhimu sana. Sasa mimi huu ujumbe nimeuita sofa la moyo. Sofa la moyo. Moyo ni kama sofa. Tumeona kwamba linakaa neno la Mungu, si ndio? Lakini na Mungu mwenyewe ndipo anapokaa katika moyo. Sasa kwa nini tunaambiwa kulinda? Unafikiri kwa nini tunaambiwa kulinda moyo? Ni kwa sababu moyo kama sofa, kuna vitu vingine ambavyo vinatamani kuja kukaa kwenye moyo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwamba tumeona neno la Mungu linatakiwa kukaa kwenye moyo ili tusimtende dhambi Mungu. Lakini pia tumeona Mungu ndio anakaa katika moyo. Tuko pamoja? Na ndiyo maana sasa ya sisi kulinda moyo wetu, kila mtu moyo wake kuulinda, ili vitu vingine visije vikaingia vikakaa kwenye moyo pale. Ngoja nitakupa mfano. Mimi siku moja nilikuwa nimeenda Bukoba, karibishwa kuhubiri kwenye kanisa moja la mchungaji ambaye alikuwa ni mwanafunzi wangu katika chuo cha Biblia. Mama yule ana kanisa. Sasa nilivyoingia kanisani, wakati nakuja ile asubuhi, kawaida yangu huwa nawahi, nikawa nimewahi sana. Kama nimekaribishwa kuhubiri kwenye kanisa nawahi sana. Kwa hiyo nilikuwa wa kwanza kufika. Nikafika nikaangalia mazingira pale madhabahuni, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kufika. Nikaona kuna sofa moja limekaa pale, lile single sofa, yani la kukaa mtu mmoja. Lakini nikaona na vitu vingine vya kama vile vya plastiki vile ambavyo tunakalia sisi pale. Sasa mimi nikaangalia nikasema, mimi si ndio mhubiri wa leo hapa? Na sofa lipo moja, inawezekana mimi ndio linanihusu lile pale, ndio natakiwa kwenda kukaa, mimi ndio usinahubiri. Lakini nikaangalia pia kwamba mchungaji wa pale ni mwanafunzi wangu kwenye chuo cha Biblia. Kwa hiyo niliondoka kule nikakilenga kile kiti, ile sofa. Mama yangu, sijui mzee wa kanisa, sijui ni shemasi, alikuwa amenisoma saa ngapi kwamba huyu kalitamani sofa. Kule alikotokea mimi sijui. Nimefika maeneo hayo na karibia kile kiti, akanidaka tu vizuri tu, sio kwa fujo. Akanidaka tu taratibu mkono, alafu akanivuta akanielekeza kwenye kiti ka vile, nikaenda kukaa pale. Nikaona ina maana hili sofa halinihusu.
Nikajua hili sofa halinihusu. Baada ya muda kidogo akaja yule mama ambaye ndio mchungaji wa kanisa ile, akadumbukia kwenye sofa lake. Mimi nikaa nageuka tu namwangalia hivi, amedumbukia kwenye sofa lake. Linamhusu yeye. Yule angezubaa yule mzee wa kanisa, ningedumbukia kwenye sofa ambalo halinihusu. Na kunitoa ilikuwa ni issue. Ilikuwa ni issue nyingine. Utanitoaje sasa? Mimi ni mgeni mwalikwa, alafu ni mzee, alafu ni mwalimu wako wewe mchungaji. Unanitoaje? Ilikuwa issue. Alifanya vizuri yule mzee wa kanisa kunidaka mapema. Sasa sikiliza, tunaambiwa kulinda moyo wetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanatamani sofa la moyo wako wakae ambao haliwahusu. Kuna watu ambao wanatamani kukaa kwenye hilo sofa la moyo ambalo tumesema Mungu ndio anatakiwa akae, haliwahusu, lakini wako kama mimi, wanatamani masofa ya watu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwanza moyo wako ulivyo, alafu nitakwambia watu wanne leo ambao wanatamani kukaa kwenye sofa lako la moyo wako. Moyo ambao umelindwa huko hivi, utaukuta una neno la Mungu na Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa. Sijaviweka hivyo hapa kwa sababu ndivyo moyo wenye ulinzi ulivyo. Moyo uliolindwa. Linda sana moyo wako, kwa maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Biblia inasema zinatoka chemichemi za uzima kwa sababu moyo umelindwa. Na usipolindwa zitatoka chemichemi za kifo, utakufa. Sasa nataka nikuonyeshe moja baada ya moja watu ambao wanatamani sofa la moyo wako. Fungua Walawi sura ya 19 mstari wa 17. Tutaenda kuona mtu mmoja mmoja au mmoja baada ya mwingine ambao wanavamia moyo.
Kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 17. Biblia inasema, usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Amen.
Biblia inasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Kwa maana mtu ambaye amekaa moyoni hapa ni nani? Halo? Ni chuki. Moyo ambao hauna ulinzi unaingia chuki. Moyo ni sofa ambalo tumeona anatakiwa akae Mungu Roho Mtakatifu, lakini likae neno la Mungu ili usimtende dhambi. Ukishaona chuki ameingia, ujue kwamba ulinzi wako ni hafifu. Kuna watu leo wako hapa, anamchukia mama yake mdogo, anamchukia shangazi yake, anamchukia kaka yake, anamzaa, anamchukia ndugu yake waliyezaliwa tumbo moja. Sio tumbo mbili wala sio tumbo tatu. Kuna wengine wamezaliwa mpaka tumbo nne. Sasa wewe unamchukia wa tumbo moja. Wapo waliozaliwa tumbo nne, tumbo tano, wapo. Sasa wewe wa tumbo moja unamchukia. Tatizo linakuwa sio kwa yule uliyemchukia. Tatizo linakuwa ni kwako wewe ambaye umekosa kuulinda moyo wako mpaka chuki akaingia moyoni. Tuko pamoja? Kwa sababu Yesu ametuambia juzi, tumesoma, tumejifunza wiki iliyopita kwamba tumpende adui. Sasa wewe unampata wapi mtu wa kumchukia? Ni tatizo la moyo, ulinzi wa moyo wako umekuwa hafifu. Kama unamchukia jirani yako, kama kuna mtu yoyote hapa unasema huyu namchukia sana, simpendi, tatizo sio la yule ambaye haumpendi, tatizo ni la ulinzi wako, ni haba, ni hafifu.
Ukiweza kulinda moyo wako, chuki hawezi kuingia moyoni mwako. Kama utakuwa watchman mzuri wa moyo wako, chuki hawezi kuingia. Kuna wanakwaya wanachukiana, kuna waimbaji wanachukiana, kuna mme na mke wanachukiana. Alikuja mama mmoja siku moja kwangu, ananiambia, mchungaji, mimi hili ni mwanaume ninalichukia sana, mme wake. Na mimi nikawa namsikiliza tu, ehe, nalichukia sana. Unalichukia sana, ehe. Kwanza sijui lilivyonioga nilikuwaga wapi. Akaniuliza, sijui lilivyonioga, lilionioa nilikuwaga wapi. Nikamwambia, sasa mama, sasa huko sasa unataka kunipa mtihani. Huo sasa unataka kunipa mtihani kwamba wewe ulioolewa hujui ulikuwaga wapi. Sisi ambao hatukuolewa na yeye ndio tujue wakati ulikuolewa. Mimi wakati unaolewa sikuwepo na sijui kama uliolewa lini. Sasa unaniuliza sijui nilikuwaga wapi. Mimi nijue wewe uliolewa kwa wapi. Kumbe tatizo sio yule mwanaume, tatizo huyu mama ameruhusu chuki, ameshindwa kulinda moyo wake, chuki ikaingia ndani ya moyo. Na ninataka nikuonyeshe kwamba kisu hiki nimekichukua tu kama mfano wa kuonyesha chuki. Ni kama demonstration. Inawezekana kisu sio chuki, lakini saa nyingine huwa kinatumika kwa kukatia nyama nini, hata nyanya. Hata mimi natumia hata kukatia nyanya, sambusa nini nyumbani. Lakini hapa nimekitumia kama chuki kwa sababu ya ukali wake. Tuko pamoja? Jamaa yangu mmoja, nilikuwa nahubiri ujumbe kama huu wa chuki mahali fulani kwenye kanisa moja kule Mwanza. Nikahubiri chuki. Na baada ya ile ibada akatoka jamaa mmoja kama bouncer hivi. Akaniita, mchungaji, nataka niongee na wewe. Nikamwambia sawa. Ni bouncer kwanza, hata mimi naliangalia kwamba anataka kuongea na mimi. Hii chuki niliyoisema, hii chuki labda anataka kunigeuzia chuki, yani chuki. Akaniambia hivi, sikiliza pastor, kile kitu ulichokisema, mimi nyumbani kwangu kuna kisu kikali nimenunua. Kuna mtu nilikuwa nataka nimchome kwa sababu amenikasirisha, na ni ndugu yake wa damu. Nasema kwangu kumuua ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu ningemuua hata mtu asingejua. Ni ndugu yangu, lakini nilikuwa nimekinunua kwa sababu ya kumchukia, nilikuwa nimeamua nimchome kisu. Lakini kwa neno hili ulilolisema sitamchoma. Alikuwa anahisi kwamba amedhulumiwa gari. Alikuwa amempa ndugu yake yule pesa nyingi ili amtafutie gari. Lakini zikapita siku nyingi, yule bwana anamwahidi tu gari, gari iko njiani, gari iko njiani. Mwisho akaamua amalize kwa kisu. Tuko pamoja? Baada ya ile siku ya ule ujumbe na alivyoamua kwamba sasa hata mchoma, hazikupita siku tatu akaletewa gari yake. Alafu akaniambia, pastor, nimepata gari yangu. Nimepata gari yangu. Kumbe ningemuua yule jamaa, gari yangu ndo angeendesha nani? Chuki. Chuki anakuwa ni mbaya sana kwa ajili, yani anakuwa na madhara kwa yule unayemchukia, lakini hata kwako wewe mwenyewe hayuko salama sana kwa kumtunza chuki ndani ya moyo. Tuko pamoja? Unapomtunza chuki, unapomchukia mtu, ni kweli kwamba ile chuki itamdhuru yule mtu unayemchukia, lakini pia hata wewe kwa kumweka chuki ndani ya moyo hauko salama. Kuna watu wengi leo ni wagonjwa. Waulize wataalamu, waganga wa maradhi ya saikolojia. Kuna watu wengi sana wako hospitalini wanaugua magonjwa mabaya sana kwa sababu ya kutunza chuki kwenye moyo, yakiwemo pressure na vitu vingine kama hivyo. Chuki kuweka ndani ya moyo sio salama.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo. Siku tutakapokuwa na kanisa ambalo au nchi ambayo imelinda moyo, akina chuki wakaacha kuingia katika moyo, tutakuwa na nchi salama ya watu ambao wanaishi kwa upendo, ya watu ambao wanaishi kwa amani. Ndoa hazitavunjika. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya chuki. Watoto wanakaa mitaani kwa sababu ya chuki. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya chuki. Chuki, chuki, chuki ni tatizo linalotokana na uvivu wa kulinda moyo. Kulinda moyo, watu hawalindi mioyo yao. Wameweka umbwa wa kizungu wawalindie moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu unamchukia? Au kuna mtu wa aina yoyote ulikuwa unamchukia? Kuna mtu yoyote uliwahi kumchukia? Lilikuwa sio tatizo lake, lilikuwa ni tatizo lako. Ulinzi wako ulikuwa hafifu kwenye moyo. Ulimruhusu chuki akaingia kwenye moyo, kwenye sofa, akakalia sofa ambalo halimhusu. Sasa inabidi uwe kama yule mzee wa kanisa wa Kagera, wa Bukoba yule. Inabidi ujifunze mbinu zake alivyo ni daka. Uwe unawadaka kina chuki kabla hawajaingia kwenye moyo wako, wasiingie. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine ambaye anatamani sofa hilo la moyo.
Biblia inasema
Aha.
baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua,
Baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua,
ya kuwa wote wanalo tukio moja.
Wote wana tukio moja la kila aina linafanana.
Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu,
Zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa nini?
maovu Na wazimu umo mioyoni mwao, wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa kufa.
Maovu. Na wazimu na wazimu Moyo usiolindwa unajaa maovu na wazimu. Ndio maana tunasema linda sana. Sasa hapa nilikosa kitu, lakini nafikiri hiki kinaweza kikawasilisha moyo na maovu na wazimu. Hii niliokota mokasi, niliokota pale. Inawakilisha maovu na wazimu. Wacha iwakilishe hivyo. Inawezekana sio maovu, lakini ndio haya ndio maovu na wazimu. Inawakilisha mioyo, moyo ambao haujalindwa kikamilifu umejaa maovu na wazimu. Hapa nitakupa mfano mmoja. Nitakupa mfano mmoja tu au miwili kulingana na Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Kule kwetu, maeneo sio kwetu kabisa pale, lakini karibu jirani na kule kwetu, alikuwepo mama mmoja mzuri sana. Nasema mzuri kwa sababu watu walikuwa wanamuona hivyo mzuri na walikuwa wanamsifia kwamba ni mzuri. Aliolewa na mtu mmoja, hawa wanaitwa walemavu. Tuko pamoja? Aliolewa na mlemavu. Na huyu mlemavu alikuwa sio mlemavu tu wa kuchechemea. Alikuwa ni yule mlemavu ambaye anatambaa chini. Nafikiri unafahamu walemavu wale ambao wanatambaa wanakwenda kwa mikono. Ndoa yao ilikuwa ni nzuri walivyoanza. Ngoja nikwambie kitu ambacho kilikuwepo. Waliishi maisha ya kawaida sana, na yule mlemavu alikuwa na bidii ya kufanya biashara. Alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Lakini kwa msaada wa Mungu, nafikiri ilikuwa msaada wa Mungu kwa sababu yule mlemavu tulikuwa hatujawahi kumwona ameenda kanisani, akafaulu, biashara ikawa kubwa. Ilikuwa kubwa kiasi, kuifanya hii hadithi iwe fupi, yule mwanamke akawa anakwenda, mke wa yule mlemavu akawa anakwenda Mwanza, anakuja na gari fuso imejaa mzigo wa dukani.
Duka lao sasa haliuzi tena rejareja, linauza jumla. Yule mwanamke akawa kama Mwarabu, mweupe kama Mwarabu. Sijui kwa nini wanawake weusi akiolewa akapata maisha mazuri anakuwa Mwarabu siku mbili. Siku mbili anakuwa Mwarabu. Wewe mchukue tu mweusi kama mimi, alafu mweke pale dukani, duka la jumla, kesho ni Mwarabu. Akawa kama Mwarabu, akapendeza zaidi ya vile alivyokuwa amependeza. Sasa maovu na wazimu yakaingia. Akakutana na wale rafiki zangu ambao waga wanashusha suruali zao, waga wanazishusha zinakuwa hapa. Si mnajua zile ambazo waga wanazishusha zinakuwa hapa? Akakutana nao wamezishusha zimeshashufika hapa. Mimi yangu hata nikiishuka huko haishuki, labda ukiishusha kidogo inapitiliza kabisa, inaenda hapo juu. Wao waka wanashusha zinakwama, sijui waka wanazikwamisha na nini hapa. Ikishuka pesa, mimi nijaribu kuishusha nikaona inapitiliza, nikasema sasa. Akakutana na hao ambao wanashusha hapa. Wakamwambia wewe ni mwanamke mzuri. Unawezaje kukaa na yule? Yule sio mtu ambaye kwanza wewe umeshatajirika. Wewe. Sasa akauliza, sasa nifanyeje? Akasema piga sumu afe, unashindwa kumuondoa. To make the story short, yule mama sijui alitumia sumu gani, akamuua yule mume wake mlemavu. Kwa sababu ya hawa wale wanaoshusha suruali hapa. Ndio wakaanza kula lile duka. Wakala lile duka mpaka zikabaki sindano mbili dukani. Sindano zile za kushonea. Duka lilikuwa linajaa fuso, likabaki sindano mbili. Nini? Maovu na wazimu. Maovu na wazimu yanaweza kuingia wakati wowote. Leo naweza nikawa nakusimulia hii story, wewe uko hapa, wewe mama au baba, ni kwa sababu maovu na wazimu hawajaingia ndani ya moyo wako. Lakini siku wakiingia ndani ya moyo wako, unaweza ukafanya vibaya kuliko huyu mama. Ndiyo maana ninakwambia ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, ili maovu na wazimu yasije yakaingia. Leo yule mama anakunywa gongo. Hana duka, hana nini, anakunywa gongo. Hata ukiambiwa kwamba alikuwa Mwarabu, hata wakiambiwa alikuwa Mchina, si hata wakiambiwa alikuwa si nini, unakataa. Hafanani na Waarabu. Hata Uswahili huu alishafutika, hafanani hata na Uswahili. Hajulikani ni mtu wa rangi gani, yani kama huyu ni mweusi, ni mweupe, mwekundu, buluu, kijani, yani huwezi kumjua jinsi maisha yalivyoharibika. Lakini ni kwa sababu yaliingia maovu na wazimu. Hakuweza kuulinda moyo wake. Angeulinda moyo wake mpaka leo angekuwa anakula mishikaki. Mpaka leo angekuwa anaishi maisha mazuri. Maovu na wazimu yanaweza kuingia pindi yanapokuja mafanikio. Labda hujafanya hivyo kwa sababu hujafanikiwa. Ninakuandaa kabla hujafanikiwa, au kama umefanikiwa ukae mkao mzuri, maovu na wazimu wasije wakaingia ndani ya moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Rafiki yangu mmoja aliniambia ametoka kwenye kesi ya mahakamani. Yeye ni mwanasheria. Anasema nimekwenda kwenye kesi. Hii kesi na yenyewe inafanana na maovu na wazimu. Mwanamume ni mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Nafikiri nyie hapa Kigoma mnao mfano mzuri. Wale jamaa wanapata hela nzuri sana. Na yule jamaa alikuwa anatembea Umoja wa Mataifa, anatembea sehemu mbalimbali. Huyu yuko hivi hivi. Tena mimi nilijua tu waga hamalizi ibada, yani nikafanya ibada hajadondoka huyu chuki. Yani kila mahali ambapo nipofuta. Na mimi nilijua tu, tena leo amenikosa kosa. Siku moja alinigonga kwenye kiatu pale akatoboa. Chuki. Yuko kama chuki alivyo hivyo. Mweke huko huko tumeshamuona. Asije akaniletea hatari. Siku nyingine aliwahi kunikata. Chuki. Ndio maana kwamba hayuko salama sana yule.
Kumtunza chuki. Kumtunza chuki moyoni haiko salama sana. Sikiliza. Huyu mwanamume anasafiri, anakwenda. Mke wake anamwacha nyumbani, wana watoto wawili wazuri sana, wadogo wadogo namna hiyo. Sasa mwanamume kamchukua mwanamke, anambeba, na sasa nataka nikununulie gari. Alimnunulia gari aina ya Land Cruiser. Yule mama akaja kukataa, maovu na wazimu. Akasema mimi huwezi kununulia gari ya kibunge, nataka gari luxury. Hiyo gari ya Land Cruiser ilikuwa ni nzuri. Land Cruiser sasa siwezi kupanda gari ya kibunge, nataka gari luxury nzuri. Mwanaume akaenda kununua gari, majina siyajui, lakini ni luxury ya milioni 300. Kamnunulia mke wake. Lakini baada ya siku chache, naomba mnisikilize tu hapa, muache kwanza watoto kwa sababu naona shemasi hayuko mbali, angetusaidia watoto wana distract message. Halo? Basi turudi hapa. Tunasema nini? Yule mwanamke akanunuliwa gari ya milioni 300. Lakini baada ya muda akamwomba mume wake, sasa ninataka, siwezi kukaa mtu nyumbani mimi kama goalkeeper, mimi goalkeeper umenichosha, sasa nataka na mimi nifanye biashara. Akamwambia unataka kufanya biashara gani? Nataka kwenda China nikalete bidhaa. Mwanamume ana pesa, akampa pesa ya kwenda China. Akaenda China mara mbili. Siku moja mume wake anarudi kutoka safari zake hizi za kimataifa. Anashuka airport, anafika nyumbani, anakutana na mke wake, yani yeye anaingia na mke wake anaondoka na watoto. Sasa mwanaume anajua kwamba wanaishi kizunguzungu, akamwambia hi darling, hi darling, vipi? Natoka kidogo na watoto. Yani sasa kama unatoka kidogo si angalau ukae eti jamani. Yani ye, hi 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 hi, okay. Akaenda. Sasa yeye akakaa pale ndani, anajiuliza, anajua mke wangu atarudi baada ya nani. Akapigiwa simu na rafiki yake, akamwambia bwana vipi? Mbona tumekuona umeshuka airport alafu mke wako anapanda ndege? Sasa anapanda ndege, yuko hapa ana check in, anaingia kwenye, akachukua gari akakimbia fast pale airport. Anakuta ndege inainua mguu namna. Baada ya siku mbili anaambia mke wako ameenda kufunga ndoa na mke wa kizungu Ufaransa. Yule mwanamke katika biashara zake maovu na wazimu yaliingia, akapata mwanaume wa Kifaransa, akaenda kufunga ndoa Ufaransa. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakosa, na alikuwa very free. Maovu na wazimu yakaingia. Ndio maana tunasema linda sana moyo wako, wewe mwanamke, wewe mwanaume, maovu na wazimu yasije yakaingia. Siku yakiingia yanaharibu kila kitu katika familia. Yanaharibu kila kitu katika familia. Baada ya siku chache, sijui ilipita miezi mingapi, ile ndoa ikaota ukungu, ile ya Mfaransa. Huyu mwanamke akarudi nyumbani kuja kuuza lile gari lake la milioni 300 ili aanze biashara. Hapo ndipo ilipatikana kesi. Na yule rafiki yangu ndo alikuwa ameenda kusuluhisha. Akamwambia, wewe si ulikuwa umeshaviacha? Sasa inakuwa sasa, hili ni gari langu, lazima niuze nikafanye biashara. Maovu na wazimu. Lile gari alikuwa hajanyang'anywa. Linda sana moyo wako. Matatizo mengi yapo katika ndoa, sio ndoa, ni tatizo la ulinzi wa moyo. Yameingia mawazimu kwa mwanaume, yameingia mawazimu kwenye moyo wa mwanamke, ndio maana zinaingia hizo farakas katika jamii. Nisomee hapo nani? Mithali 12:23.
Methali 12:23, Biblia inasema, mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa, bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu. Amen.
Kwamba kumbe upumbavu ni bidhaa nyingine ambayo inaweza ikaingia kwenye moyo kama moyo haujalindwa sawa sawa. Halo? Moyo ukikosa ulinzi, upumbavu lazima uingie. Na upumbavu unapoingia, matangazo utakayokuwa unatangaza ni ya kipumbavu, au utatangaza upumbavu. Kwanza tumuulize Yesu. Hivi Yesu, maana ya upumbavu ni nini? Sorry.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye,
Yes, 26. 26. Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye.
atafananishwa na mtu mpumbavu
Aha, kila anayesikia maneno ya Yesu asiyafanye ni sawa na mpumbavu
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
anayejenga nyumba juu ya mchanga. Sawa.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Sawa sawa. Okay. Okay. Ndio. Likawa kubwa. Okay.
Amen.
Sasa kwa maana ya Yesu, kwa maana ya tafasiri ya Yesu kwamba mtu anayesikia jambo alafu asilifanye kama alivyolisikia ni mpumbavu. Na huu upumbavu ukiuangalia umekithiri kwenye kanisa la leo, wa kusikia kitu alafu hatukifanyi. Hatufanyi kama tulivyosikia. Hatufanyi kama Mungu ambavyo ametuagiza kule. Hata ulinzi wa moyo tumeambiwa sana kulinda moyo. Ni nani ambaye amelinda moyo wake? Hakuna aliyelinda moyo wake. Mungu ana kila siku anatuambia jambo. Kuna kitu ambacho anatuambia, lakini hatujawahi kufanya. Why? Hatujawahi kufanya. Kwa nini tusiitwe wapumbavu? Kwa nini tusionekane kwamba tumekosa ulinzi na upumbavu umeingia? Sasa upumbavu ukiingia kwenye moyo uko hivi, kama hivi. Naona hata moyo wangu mwisho umeanza kujikunja kwa sababu wageni wamekuwa wengi kwenye sofa. Tulisema kwamba litakiwa likaliwe na Mungu Roho Mtakatifu peke yake na neno la Mungu, lakini mioyo ya Wakristo wengi imejaa vitu kama hivi. Chuki yumo, sijui nani yumo. In fact wako hao wageni wanaotamani moyo wako kama 120. Nikiwaweka hapa mpaka sitainuka hata kuinuka, nitakaa hivi. Sasa ndio maana nikasema nitakuwekea wanne tu. Hawa watatu kwanza wameshanichosha. Natamani kuwavua. Lakini ngoja nimalizie. Ngoja. Sasa mioyo ya watu wengine wamejaa mavitu haya kwa sababu wamekosa ulinzi. Licha Biblia inawaambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ngoja nikwambie tabia chache. Ngoja nikwambie tabia chache za upumbavu. Nikwambie tabia chache au baadhi ya tabia za upumbavu. Mhubiri 10:2. Mhubiri sura 10 mstari wa 2.
Biblia inasema,
Tutapata tabia ya upumbavu.
moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume,
Moyo wa mwenye hekima huko huku.
bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto.
Huko upande wa kushoto. Moyo wa mpumbavu huko huku. Moyo wa mwenye hekima huko huku. Unafikiri kwa nini moyo wa mwenye hekima huko kulia? Kwa lugha hii ya Biblia. Ni kwa sababu, ngoja nikwambie, Yesu atakapokuja atawabagua kondoo na nini? Na mbuzi, si ndio? Mbuzi wataenda wapi? Kushoto. Kwa hiyo moyo wa mwenye hekima uko kama wa mbuzi kushoto. Mnamjua tu mbuzi, sitaki kumfafanua sana. Mbuzi ni kiboko yao. Ndio moyo wa mwenye hekima uko huko kama mbuzi, lakini moyo wa mwenye hekima uko huku, na Mungu atawabagua kushoto kulia.
Sasa Yesu siku hiyo, ngoja uangalie atakavyokuwa amekaa, atakuwa anafanya mbuzi, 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 kondoo, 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 mbuzi, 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 kondoo, kondoo, mbuzi, mbuzi, kwa sababu huku watakuwa wengi. Huku kwenye mbuzi mbuzi wako wengi. Siku ya kubaguliwa watakwenda wengi huku, mbuzi, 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 kondoo, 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 mbuzi, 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 kondoo, kondoo, kondoo. Kushoto ni kondoo, mbuzi. Tabia ya mbuzi inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa kushoto. Tuko pamoja? Kuna mbuzi humu? Wasiwemo mbuzi, tunataka kondoo. Haleluya. Tunataka nini? Tunataka kondoo, hatutaki mbuzi. Haleluya. Hiyo ni tabia moja ya upumbavu. Tabia nyingine tunaweza tukaiangalia hapa. Mithali 26 26:11.
Mithali 26:11 Biblia inasema, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena.
Ni kama mbwa anavyorudia matapiko yake aliyoyatapika, na mpumbavu ndivyo anavyorudia upumbavu. Mimi nilikuwa na mbwa wangu mmoja anaitwa Tim. Nilikuwa nampenda sana. Wakati huo niko darasa la saba, si la saba, ninakwenda form 1. Nilikuwa nampenda sana yule mbwa. Kwa kifupi ni kwamba yule mbwa mpaka kuna wakati nilikuwa namnunulia hata mshikaki. Tunakula, tunakaa na mbwa wangu, alikuwa ni kipenzi changu. Siku moja yule mbwa nikamuona anatapika for no reason. Sijui alianzaje kutapika. Nikamfuata pale, nikamwambia, Tim, umekula nini? Atapika. Sasa nikamshika tumbo ili atapike vizuri. Timu akatapika akamaliza. Akaanza kujilambalamba, nikamwambia nenda ndani sasa. Namwambia aende ndani. Kweli si kama alinielewa au si alikata kona, si akaenda wapi. Na mimi nikawa nimeitwa, nikaanza kufanya shughuli zingine. Baada ya muda nikapitia maeneo hayo ambayo alikuwa ametapika. Nikamkuta Timu anakula yale matapishi. Nililuka teke moja nikampiga tumbo. Yaani analia na mimi nalia. Kwa nini umelala? Kama alikuwa ametapika. Wote tukawa tunalia. Aliyetuangalia nafikiri wakati alicheka sana. Umbwa analia na mimi ninalia. Namwambia wewe, kama haya yalikuwa mazuri tumboni, kwa nini uliyatapika? Unayatapika alafu unayala tena. Kumbe ni upumbavu wa mbwa. Mimi sikujua. Ni upumbavu wa mbwa. Kuna Wakristo kwa sababu ya kutolinda moyo wao, upumbavu huu wa mbwa kula matapishi wameufanya. Wanakula tena vile vitu ambavyo walishawahi kusema kwamba mimi hiki nilishakitapika. Sasa akikaa gizani, akija huko anajifuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa anakula matapishi gizani, yale ambayo alishawahi kuyatapika. Ni upumbavu ambao unatokana na kutolinda moyo. Kama mnasema Wakristo hawali matapishi, mnyoshe mkono nione ambaye anasema kama hawali. Wapo wanakula matapishi. Wanakula matapishi. Tatizo sio kula. Tatizo ni ulinzi hafifu. Wameshindwa kulinda moyo wao mpaka huu upumbavu wa mbwa umewaingia kwenye moyo wao. Tatizo sio kula, tatizo ni ulinzi. Upumbavu umeruhusiwa ukaingia kwenye moyo. Ngoja nikwambie mtu wa mwisho. Nisomee pale. Nisomee pale kwenye Pale Marko sura 11 mstari wa 23.
Marko sura ya 11 mstari wa 23, Biblia inasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amen.
Kwa maana ya andiko hilo, anayeongezeka hapo kama mgeni kwenye sofa lisilomhusu ni nani? Ni nani? Ni mashaka. Mashaka. Moyo usiokuwa na ulinzi, anaingia mashaka. Mimi nimempata huyu Mashaka ana kanda mbili, lakini ana mkanda mmoja. Yeye alikuwa anataka awe kanda mbili, sasa yeye ana mkanda mmoja. Nini? Mashaka. Ana mashaka. Ni kanda mbili. Alikuwa anatakiwa awe kanda ngapi? Sasa ana kanda nini? Mashaka. Haya ni mashaka. Haya ni mashaka. Mashaka akiingia kwenye moyo wako, au ukiwa na mashaka kwa ajili ya jambo lolote, ujue kwamba ulinzi wako wa moyo umekuwa hafifu. Na mashaka akishaingia kwenye moyo wako, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikafanikiwa. Halo? Siku na mtu ananielewa? Ukiwa na mashaka na jambo lolote, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanikisha katika hilo jambo. Kama unapikia wageni, wamekuja wageni wa heshima, unataka kupika chakula kizuri cha kupendeza chenye ladha mbele yao, alafu ukakipika kwenye mashaka, hawatakila. Kama wewe ni mwanafunzi wa shule, unakwenda kwenye mtihani wa kumaliza chuo, wa kumaliza shule, lakini ukawa na mashaka, utapata zero ya masikio manne. Utapata zero kubwa sana ya masikio manne. Mashaka. Mashaka ni mchawi wa maendeleo ya aina yoyote ile. Wewe ni dereva, unajifunza udereva, sasa unaenda kufanya test ya udereva kwa trust au si kwa vehicle inspector. Anaingia pale vehicle inspector zake na nyota zake, anakaa pale, alafu wewe ukawa na mashaka, hata gia haitaingia. Ukiziangalia tu hizi nyota, ile gia inalia ke, ge huwaga haitaki kulia ke, ikilia ke umeferi. Anakuambia shuka. Gia inalia ke. Unatakiwa uingize tu gia, asikie tu tik, alafu iondoke. Ikilia ge, anakuambia shuka. Nenda nyumbani kajifunze tena. Kumbe kilichokukosesha ni mashaka. Kuna watu leo hawajaoa kwa sababu ya mashaka, na hawataoa kama wataendelea kumwacha mashaka pale. Hawataoa. Kuna watu hawajaolewa kwa sababu ya mashaka, kwamba humo kwenye kuolewa kuna nini. Mashaka yamemzuia, hataolewa. Mtamwona hapa kila siku tu yeye ni msichana, msichana, msichana. Mwishoni anaota mvi ni msichana na ana mvi. Kwa sababu ya mashaka. Hakuna achievement, hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukaachieve kama kuna mashaka. Unamwona jamaa, nilikuwa namwangalia sana jamaa mmoja hapa anapiga gitaa la solo hapa. Waka natamani sana mimi kweli, lakini nilishashindwa kwa sababu ya mashaka. Nilishashindwa mimi, nikilishika gitaa litalia kweli ndindi ndindi ndindi, halilii kweli ndindi ndindi ndindi. Linalia vingine tu. Wananiambia hiyo ni flat, sijui hiyo ni flat. Sasa flat mimi nilikuwa najua flat ni kitu ambacho hakina gesi. Tena inarudi kwenye gitaa. Mashaka. Ngoja nikwambie story. Siku moja nilikuwa nakwenda Tabora. Nafikiri nitamalizia na story hii.
Nakwenda Tabora, ninatoka mahali nilipokuwa naishi Misungwi, lakini nimekata tiketi ya kuanzia Mwanza, ila nakwenda Tabora. Ile nitapandia njiani, nitapandia Misungwi. Misungwi ni njiani kama unaelekea Tabora. Nina siti namba 16. Sasa nikasimamisha basi ambalo nimesha book na begi langu. Konda akaniambia nenda siti namba 16 iko pale. Nikaenda na begi langu nikasogea. Sasa kile ambacho nilikiona pale kwenye siti yangu ndio nataka nikushirikishe. Mimi sijawahi kukiona. Labda wewe mwenzangu ulishawahi kukiona. Nilifika kwenye ile siti nikakuta kuna mama mmoja mnene. Unajua unene? Sasa kama ni unene wewe hujawahi kuona mnene wa namna hiyo. Ni mnene. Ni mnene. Unajua wanene? Yule mama ni mnene. Niliishia huyo huyo, sijawahi kuona mwingine na pengine sitaona tena kama yeye. Ni mnene. Paka na macho yake ni manene. Yaani kilicho mpaka na macho ni manene. Sasa ndio amekaa kwenye siti yangu. Mimi nikapata mashaka kwamba leo ninakaa wapi? Eti unamwinuaje yule mama mnene asimame alafu mimi nikae? Nikapata mashaka. Konda akageuka akanigeuzia kichwa hivi, akaniambia, akaniangalia, mzee, nimekwambia siti yako iko hapo hapo. Hapo namba 16 hapo, huioni? Namba 16 hapo. Sasa mimi yule mama linene siliko hapa sasa linaniangalia, ila linaniangalia halija, na lenyewe lina wasiwasi kwamba inawezekana ndio mwenye suti. Sasa linaniangalia mimi ni alivyo, sikusema, nikamfanyia tu hivi ili aone kwamba hapa bana kuna nani hapa. Yaani nikampa ishara kwamba kuna ngoma hapa haiwezi kuinuka. Nilimpa ishara tu kwamba hapa. Akaniambia hapo hapo. Kaa hapo hapo. Nikawa na mwenye ili aelewe, naye hanielewi. Mwisho ya konda akaja pale. Akanifuata. Akaniambia, mama, siti yako iko wapi? Baba, bado mimi sijapata ticket. Akamwambia, sasa mama inuka, hii siti ni ya huyu. Baba, sasa mimi mama inuka. Inuka mama basi, kwamba kwanza inuka huyu mzee akae. Wewe mama. Yule mama ana macho manene, alafu ana watoto wawili. Amewashika hivi. Konda akamkomalia, inuka mama, inuka. Na joto. Mama inuka. Sasa alivyokazana konda, na mimi nikaanza kusema kumbe huyu ni Mashaka. Na mimi nikasema Mashaka inuka. Mashaka inuka. Hii sio siti yako. Toka Mashaka, inuka Mashaka, toka kwenye siti hii. Hii siti ni ya Mungu Roho Mtakatifu. Inuka Mashaka. Nikamwambia toka Mashaka. Yule mama akainuka na macho yake manene. Nikamwambia usitutishe macho manene, usitutishe hawa watoto uliobeba, toka, kwa sababu hii siti haikuhusu. Haleluya. Siti haifanyi nini? Na leo ndio tunachotaka tufanye leo. Siti yako, roho yako, moyo wako umekaliwa leo na vitu vingi sana ambavyo havitakiwi kuwepo. Ninataka usimame leo uambie toka. Kama kuna mashaka, tuko pamoja. Mashaka amesababisha ndoa kuvunjika nyingi sana, zimevunjika kwa ajili ya mashaka. Mtu unamwambia, unamsikia mtu anasema, unajua nina mashaka na mke wangu. Hujawahi kusikia? Yaani nina mashaka huyu mke wangu siku huyu mwenendo wake huyu, na mashaka nao. Ujue hapo ulinzi wa moyo umeharibika. Ukishaanza mashaka tu, kuanza kumshakia mume wako, kuanza kushakia nini, kuanza kushakia watumishi wa Mungu, ujue tayari mashaka ni mchawi wa maendeleo. Mashaka amerudisha nyuma watu wengi sana.
Hakuna mtu ambaye amefanikiwa katika mashaka. Fanya biashara yoyote, hata kama ni ya nyanya, zitaoza kama una mashaka. Zinaoza hivi hivi unaziona kwa sababu ya mashaka.